Mungu awabariki wajumbe kwa uchaguzi mzuri. Hongereni sana sana sana.
Kwa kuwa ni timu ile ile tu, mafuta yale yale yanaendelea.
Wakati tusimame wajumbe, poleni sana na hongereni. Nipende kuwashukuru mno mno. Nishukuru meneja shughuli ndugu yetu Mosi, tumekuwa naye. Nimshukuru sana Askofu Mkane kwa ajili ya kuwa naye katika uchaguzi usimamizi huu. Niwashukuru wote waliosimamia katika uchaguzi huu, mkurugenzi wa ambaye anaendelea na wote waliochaguliwa. Naona wamerudi wale wale, basi ni neema ya Mungu. Inaelekea wana kibali kikubwa. Sasa mfanye kazi kwa moyo mweupe, moyo wa ushirika, moyo wa umoja. Ndipo Bwana alipoamuru nini? Baraka. Muwe na amani. Kama mna makosa makosa msahihishe, mambo yaendelee mbele kwa mbele. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya matokeo mazuri. Watumishi wa Mungu wamewaamini sana. Sasa fanyeni vizuri sana na Mungu awabariki. Kwa hiyo niwashukuru tena na tena. Wakati tutamshukuru Mungu tu, alafu tutaweka kwa Mungu, muendelee na kazi. Kama kuna jambo lingine la kuweka wakfu tutaliona, lakini kwa sababu mmerudi wale wale, nafikiri muendelee tu na kazi mpaka hapo linginelo litakapotangazwa kama lipo, na kama halipo basi muendelee tu moja kwa moja na Mungu awabariki. Meneja shughuli, kama una la kusema kabla hatujafunga uchaguzi huu.
Sifa, ninamshukuru Mungu sana. Nitumie nafasi hii kuipongeza timu mpya ya uongozi na mkurugenzi mkuu, maana ulikuwa na ridhaa ya kuyarudisha majina ya wenzako au kuto kuyarudisha kwamba bado unaamini kufanya nao kazi, na wajumbe wamethibitisha. Basi Bwana wapake mafuta na watumie, na Mungu awabariki sana wajumbe kwa kazi nzuri. Sio wale wajumbe ambao mnawafahamu, lakini ninyi mmekuwa wajumbe wazuri, na Mungu awabariki sana sana. Muendelee kushikamana na kuifanya kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wetu wa kanda, Mungu akubariki sana na asante kwa kazi nzuri. Najua utaripoti kwa askofu mkuu kwamba umemaliza shughuli, lakini mimi nitakuwa shahidi kwamba kazi ilienda vizuri. Mungu akubariki sana.
Asante sana meneja shughuli, asante sana. Kwa hiyo hao kwa sababu walishawekwa wakfu, nafikiri wanaendelea bila shida. Waendelee na upako na mafuta mapya, au sivyo? Kwa jina la Yesu Kristo. Baba Askofu Mkane, tafadhali njoo uweze kuomba na kumshukuru Mungu rasmi kwa ajili ya uongozi huu mpya, na Mungu akubariki sana.
Tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, jina kuna la thamani. Baba, tumeona wema wako siku ya leo, tumeziona baraka zako na mkono wako Bwana uliotuongoza. Umewaongoza watumishi wako kupata uongozi mpya katika kipindi hiki kipya cha miaka mingine minne. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu alihusika katika uchaguzi huu. Bwana, kawabariki hawa viongozi wapya, mkurugenzi ambaye atafanya nao pamoja na timu yake yote, na matokeo yakaonekane. Bwana, wakawabariki watumishi wako ambao wameshiriki katika kuwapata hawa viongozi, wabariki, waponye. Na Bwana, tunaendelea kujiweka mikononi mwako kwa sababu bado kila jambo lililo mbele yetu, bila wewe sisi hatuwezi kufanya jambo jema lolote. Kawatumie kama vyombo vyako, kawapake mafuta mapya tena mabichi kwa ajili ya kazi. Na pia hawa watumishi wako ambao wamekuwepo hapa kushiriki kuwapata viongozi, kila mmoja akambariki, bariki kazi yake na uongozi wake wa jimbo, wa sehemu, wa tawi la mahali pamoja. E Bwana, nguvu zako zipate kuwa pamoja nao. Ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, Amina na amina.
Yes, mtazamaji, kutoka hapa Iringa ni katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, na leo tuko na idara ya CIEZ. Tuko na mkurugenzi mkuu Mchungaji Zefania Mkuyu, lakini pia wamekuwa na uchaguzi hapa wa kuweza kuchagua viongozi, na yeye kwa neema ya Mungu amepata neema tena ya kurudi kushika tena kijiti kile kile. Utasikia kutoka kwake anazungumziaje kwanza maadhimisho haya, lakini pia utatuambia kuhusiana na nafasi hii nyingine ambayo umepewa ya kuingia tena kushika kijiti cha mkurugenzi mkuu wa idara ya CIEZ.
Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu na miaka 55 ya idara yetu ya vijana. Kwa ujumla tumekuwa na wakati mzuri wa kumshukuru Mungu na tulipata maelekezo kwa mujibu wa maandalizi na vitu gani tunapaswa tuvifanye. Kwa hiyo tumefanya kulingana na muongozo wetu. Kwa hiyo tumekuwa na wiki nzuri, tumetembelea yatima na kuwapa matumaini na kuwapa zawadi. Tumesafisha hospitali ya mkoa wetu wa Iringa, lakini tumekuwa na vitu vingi. Tumefanya uzinduzi wa zahanati yetu, jiwe la msingi la zahanati yetu ya idara, lakini pia tumeweka jiwe la msingi la bweni ambalo tunaendelea la bweni la wavulana. Lakini pia tumekuwa na uzinduzi wa bodi ya shule.
Ninaomba wakati huu ni msumbue mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kuya yale majina. Basi bodi yetu ina wajumbe 12. Wajumbe wengine ni wa kikanuni ambao pia siku ya leo tunaweza tusiwe nao, lakini kuna wale wajumbe ambao ni wa kuteuliwa na baadhi yao tunashukuru Mungu kwamba wako pamoja na sisi. Kwa nitaomba nitakapokuwa nikiwaita basi watakuwa wakisimama pamoja nami hapa, na baada ya hapo tutakuwa tunaizindua rasmi bodi na kuweza kuwakabidhi jukumu ambalo liko mbele yetu. Mjumbe wa kwanza wa bodi huyu ni wa kikanuni, ni afisa elimu wa mkoa ambaye leo hatupo naye, lakini yeye ni mjumbe wa kikanuni. Lakini mjumbe wa pili ni ndugu yetu Dr. Eric Mtandi, karibu. Lakini wa pili ni Dr. Brown Ngwambene, fikiri hajafika. Ndugu yetu wa nne ni Advocate Silas Msola, karibu sana Advocate. Mjumbe wa tano kikanuni ni mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana Mchungaji Zefania Mkuyu. Lakini mjumbe wa sita ni architect ndugu yetu Frederick Mrema, karibu sana mzee wetu. Mjumbe wa saba ni Paul Mtewele, karibu sana. Mjumbe wa nane ni Frida Shayo, fikiri hajafika. Mjumbe wa tisa ni Mchungaji Riziki Kipingi, karibu sana mtumishi wa Bwana. Mjumbe wa 10 ni mzee wetu na baba yetu, askofu wetu mwenyeji, Askofu Daktari Jonas Mkane. Mjumbe wetu wa 11 ni ndugu yetu ambaye pia naye ni kikanuni, ambaye pia ndiye katibu wa bodi hiyo, ndugu yetu Daniel Mwamkinga ambaye ni mkuu wetu wa shule. Na mjumbe wa 12 ni mwakilishi wa walimu ambaye ni Celestina Wambura. Watumishi wa Bwana, hii ndiyo bodi yetu ambayo Bwana ametupa Neema hii. Wakati huu, mpendwa mkurugenzi mkuu na kamati yako pamoja na wajumbe wote mliokusanyika mahali hapa, sasa ninafurahi kuizindua rasmi bodi hii kwa niaba ya baba yetu askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Napenda kuizindua bodi hii ya shule ya Ebeneza Seminari katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwenye hotuba yangu, mwenyekiti wetu wa bodi hii ni ndugu yetu Daktari Eric Mtandi, na mtumishi huyu wa Mungu amekuwa wa baraka sana kwenye bodi hii. Uzoefu wangu unanikumbusha hivi, kila jambo lilikuwa likiamuliwa kwenye bodi, naamini kabisa mzee wangu mzee Mkane utakubaliana na mimi, kikosi kazi kilichokuwa kinatumwa kuhakikisha maamuzi yametokea, kila kamati ikiundwa, Dr. Mtandi alikuwa akosekani. Sasa ukikuta mtaalamu wa utafiti wote na ufuatiliaji ndiye kuwa kiongozi wa chombo hicho, matokeo makubwa na mapinduzi makubwa yatatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mpendwa mwenyekiti wa bodi, ndugu yetu Dr. Eric Mtandi na wajumbe wote wa bodi, sasa ninyi ni bodi rasmi ya shule yetu nzuri ya Ebeneza Seminari. Naomba niwakabidhi rasmi sasa vitabu vyetu vya mpango mkakati wa shule yetu ya Ebeneza Seminari kwa ajili ya kutimiza majukumu yenu.
Ambayo itakayoongoza shule yetu siku ya leo, na imekuwa nzuri sana. Tumezindua pia kitabu cha mpango mkakati wa shule yetu ya Ebeneza. Tunamshukuru Mungu sana, na tumemalizia na uchaguzi. Kimsingi nafasi yangu kama mkurugenzi, mimi ninateuliwa na askofu mkuu na kamati yake na ku approved au kuthibitishwa na halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God. Sasa leo tulikuwa na uchaguzi wa kuchagua makamu na katibu na mtunza hazina. Kwa neema ya Bwana Mungu ametusaidia sana. Viongozi wangu wote wamerudi kwenye nafasi zao, nikiwa na maana mtumishi wa Bwana Pasco Mlelwa Masawi amerudi kwenye nafasi yake ya makamu, na katibu wangu Pasco Mlelwa amerudi kwenye nafasi yake, na Nazari Dismas wamerudi kwenye nafasi yake. Mimi niweze kuwapongeza vijana wa Tanzania Assemblies of God kuwachagua, kusikiliza sauti ya Bwana, kuwarudisha. Unajua idara yetu imekuwa na historia ya kubadilisha sana viongozi. Kwa hiyo jambo lile kwangu mimi silipendi sana kubadilisha mara kwa mara. Kabla hawajakomaa mnabadilisha. Kwa hiyo mimi ni mkurugenzi wa 8 toka idara imeanza. Kwa hiyo sikufikiri kwamba ni jambo zuri. Nilipokuwa kwenye maombi nilimwomba Mungu, nikamwambia Mungu niko tayari. Lakini ningelipenda kama tungeliweza kumove kwa namna fulani, kwa sababu kuanza upya na watu wapya, kuanza kujipanga na nini, inaweza ikachukua muda mrefu, na sasa hizi idara yetu inakimbia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana wamerudi, na ninawapongeza sana Mchungaji Pasco Masawi, hongera sana. Mchungaji Pasco Mlelwa, katibu wetu, hongera sana, na Dismas Nazari, hongera sana. Na hivi ninavyozungumza sasa tumemaliza mkutano wetu tuseme kikao cha baraza na uchaguzi, na sasa tunaelekea uwanja wa Samora. Tunapohitimisha kuelekea kwenye kilele, tumeandaa mechi maalum kati ya Roof Shooting pamoja na CS Sport Club. Wamejiandaa, wako vizuri. Tunakwenda sasa hivi pale, na tukimaliza tutakuwa na ushuhudiaji mle mle ndani, na tukimaliza tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu ya kutosha, na kesho tutafanya maadhimisho. Leo tumekuwa na viongozi. Baba Askofu Mkuu ndiye alikuwa awe mgeni rasmi na ametuma wawakilishi wake. Tumekuwa na Askofu Bryson Msuya ambaye ni askofu wa kanda ya kati, amefanya vizuri sana, amesimamia mambo ya uzinduzi au sema uwekaji jiwe Wa zahanati pamoja na bweni, lakini uzinduzi wa bodi, meneja wetu shughuli wa Tanzania Assemblies of God Mchungaji Douglas Moss ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi aliyeniachia nafasi ya ukurugenzi ndio amezindua ile bodi. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri na baba askofu mkuu atakuwepo, na hivi ninavyozungumza anaingia jijini hapa kwenye jiji hili zuri la Iringa, na kesho asubuhi atakuwepo. Tutakuwa na maandamano, tutaanzia Clock Tower hapa mjini Iringa kuanzia saa 1 kamili, na vijana watakuwa wanaelekea pale, lakini pale Mwembe Togo tutakuwa na center nyingine, kanisa letu la TAG Mlandege tutakuwa na center nyingine, na kule Ipogoro tutakuwa na bajaji wataongozana. Kwa hiyo wote tutakutana saa 2 pale, na program zingine zote zitakuwepo siku ya kesho.
Kwa haraka haraka tu, unawaahidi nini wanasiasa wanaokutazama sasa hivi? Viongozi wamerudi wale wale, pengine unafikiri kuna kitu gani ambacho kimewaaminisha sana kwamba wakawarudisha tena, na mnawaahidi nini kama viongozi, wewe kama mkurugenzi ukiwa unaongea kwa niaba yao?
Mimi ninaamini kwamba viongozi ambao wameteuliwa leo wameteuliwa na Bwana. Na kama wamewekwa na Bwana, sisi kama idara tunao mpango mkakati wa idara. Kwa hiyo mimi niwatie moyo na nimshukuru Mungu kwamba viongozi walikuwepo wamekuwepo katika kutengeneza mpango mkakati, na hii kasi unayoiona inaenda sasa hizi ni matokeo. Kwa hiyo viongozi, mimi pamoja na wao, tutahakikisha tunasimamia mpango mkakati wetu wa kanisa la TAG na mkakati wetu wa idara kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yako mle ndani tumeyatimiza. Hilo ndio naweza nikawaahidi, na ninaomba ushirikiano wenu vijana wa Tanzania Assemblies of God. Mmetuamini na Mungu ametuamini kupitia ninyi, basi tutashikamana pamoja na kufanya kazi na Bwana atatukuzwa katika idara yetu ya CAs.
Mungu akubariki.
Asante, Bwana awabariki. Asante sana NY TV, Mungu awabariki sana, na asante sana CAs Online TV, Bwana awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana.
Amina.
Amen.
Asante.